Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Tuketi.
Ifuatayo ni historia ya marehemu Lydia Pahige Kimata. Kuzaliwa. Alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 1947 katika kijiji cha Idasi kwa wazazi Pahige Kimata na Ferdinanda Kipingi. Elimu. Marehemu alipata elimu ya watu wazima iliyomsaidia walau kujua kusoma na kuandika, na alijishughulisha na kilimo. Maisha ya kiroho. Alibatizwa mwaka 1965 na kupata sakramenti ya ndoa mwaka huo huo. Toka hapo amekuwa mshiriki wa masakramenti mpaka mwisho wa maisha yake ya hapa duniani. Maisha ya ndoa. Aliolewa na Celestino Kayage na wakapata watoto 8, wa kiume 4 na wa kike 4, wajukuu 25 na vitukuu 6. Ugonjwa. Marehemu alianza kuumwa tangu Agosti 2023 na baada ya uchunguzi wa matibabu aligundulika kuwa ana shida ya ini. Alitibiwa katika dispensari ya Madege, Lukosi, hospitali ya rufaa Ipamba, hospitali ya rufaa Benjamin Dodoma, hospitali ya taifa Muhimbili, hospitali ya rufaa ya Mbeya na hospitali ya wilaya Mafinga. Pamoja na juhudi zote za matibabu, mnamo tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2024 saa 8 za usiku, Mwenyezi Mungu alimuita kwake mpendwa wetu Lydia Pahige Kimata akiwa na umri wa miaka 77. Shukrani. Familia inapenda kutoa shukrani kwanza kwa Mwenyezi Mungu aliyetupa zawadi ya mama, maisha ya mama marehemu Lydia Pahige Kimata. Pili, tunawashukuru ndugu jamaa na marafiki wote waliomsaidia kwa namna yoyote ile mama yetu katika uhai wake na kwa namna ya pekee wakati wa kuugua. Tatu, tunawashukuru madaktari na wauguzi wote. Nne, tunawashukuru wahudumu wa kiroho wote. Tano, tunawashukuru wafanyakazi, wanajumuiya, wanakwaya, marafiki na wale ambao kwa namna moja au nyingine wanashirikiana na watoto wa marehemu Lydia Pahige Kimata kwa majitoleo yenu. Mungu awabariki. Kwa namna ya pekee tunawashukuru sana Wanakikundi cha Superwoman kutoka Mafinga ambao wamekuwa nasi kwa huduma mbalimbali tangu tulipopatwa na msiba huu. Tutamkumbuka mama yetu kwa fadhila ya upole, wema, ukarimu, kupenda amani na uvumilivu. Raha ya milele umpe Bwana. Astarehe kwa amani.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namwomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amen.
Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakiri kwa imani kwamba mwanao alikufa na akafufuka. Utujalie kwa wema wako, ili kwa njia ya fumbo hili mtumishi wako Lydia Paige Kimata anayelala katika Kristo apate furaha ya kufufuka kwa njia yake, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Katika kitabu cha pili cha Wamakabayo. Yuda kiongozi wa Wayahudi alichanga fedha kwa kila mtu jumla drakma 2,000, akazipeleka Yerusalemu kutoa sadaka ya dhambi. Kwa kufanya hivi alitenda vema na kwa haki, kwa kuwa alikumbuka ufufuo wa wafu. Maana kama angalitumaini ya kuwa wale waliokufa watafufuka, ingalikuwa kazi bure isiyo na maana kuwaombea wafu. Lakini kwa kuwa alifikiri utukufu wa thawabu waliowekewa wale wafao katika utauwa, wazo lake lilikuwa takatifu na la kichu. Ndiyo sababu alifanya upatanisho kwa wafu na wafunguliwe dhambi yao. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Bwana ndiye mchungaji wangu,
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu,
Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, ya kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu hautambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, bali twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia makutano, wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yoyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili nifanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye Mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Neno la Bwana.
Mwema kila wakati. Ndugu zangu wapendwa, tupo katika adhimisho hili la misa takatifu kwa lengo la kusali naye ndugu yetu mama huyu Lydia Kimata, tunasali naye mara ya mwisho, lakini tupo hapa kwa lengo la kumwombea ili maisha yake ya hapa duniani yaweze kupata thamani, na thamani hiyo itaonekana katika kuurithi ufalme wa Mungu.
Ndugu zangu wapendwa, Mungu ametupa zawadi ya uhai, na zawadi hiyo ya uhai inakuja pale kwamba tumeazimwa pumzi. Pumzi hii ambayo tumepewa na Mungu tunaitumia katika ulimwengu huu. Tunaitumiaje? Tunaitumia kwa kumtukuza, tunaitumia kwa kukiri ukuu wake, na kwamba sisi si kitu mbele ya huyu aliyetuwezesha tuweze kuishi maisha haya. Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba wote ambao amepewa na Baba waje kwake, hakuna atakayepotea. Hakuna atakayepotea. Anasema hivi kwamba kwa sababu lengo la kumuumba mwanadamu na kumleta duniani, lakini ipo siku ambapo atarudi kwake. Kwa hivi kazi ya huyu aliyeumbwa na Mungu ni kuendelea kukumbuka kwamba nipo hapa duniani, lakini kuna mahali ambapo patakuwa pa kudumu. Mahali hapo ni huko mbinguni. Na ndiyo mafundisho tunayofundishwa kila wakati kwamba tupo hapa duniani ili tuweze kumjua Mungu, tumtumikie na mwisho tuweze kupata zawadi hiyo ya kuurithi ufalme wa Mungu. Hapo sasa ndiyo juhudi ya kila mmoja ya kuutafuta ufalme wa Mungu kwa kuishi ipasavyo. Kuwa na hali ile kwamba mimi niko hivi nilivyo, lakini anayefanya kuwa niwe hivi nilivyo ni huyu muumba wetu ambaye ametupa nafasi ya kuutawala ulimwengu huu. Sasa kama binadamu tuna wakati husahau. Yesu anasema kila anayeutazama uso wake hatamwacha. Utazama uso wake ni pale tunapofanya jitihada mbalimbali ya kutambua nafasi ya Mungu katika maisha yetu. Tukitambua hilo, tutayafanya yale anayotuagiza. Tukitambua hivyo, tutakuwa watii kwake. Tukitambua hivyo, hatutaweza kufanya mambo ya ovyo ambayo pengine huyu mwanadamu anajisahau na anajiona kwamba ni yeye mwenye mamlaka ya mwisho katika ulimwengu huu. Kwa hivi, kwa sababu huyu mwanadamu pengine hutumia vibaya akili yake, hutumia vibaya vipawa vyake, hujiona kama yeye ndiye mweza wa yote, yeye ndiye anaye utawala ulimwengu huu. Kumbe anayetawala ulimwengu ni Mungu mwenyewe. Sisi ametuweka kama mawakala wake. Ndugu zangu wapendwa, kwa hivi ndiyo maana unaona kwamba katika kitabu cha Kumbukumbu la katika kitabu cha pili cha Makabayo tunaambiwa kwamba Yuda kiongozi wa Wayahudi alichangisha fedha kama drakma 2000 akapeleka hekaluni kwa makuhani watolee sadaka kwa ajili ya kuwaombea hawa waliokufa, kwa sababu walikuwa wanafanya kazi njema, lakini waliona kwamba wana makasoro fulani, hao hawezi kuingia mbinguni, wanahitaji msamaha wa Mungu. Kwa hiyo ndiyo wakapeleka sadaka hizo kwa makuhani watolee sadaka kwa ajili ya kumwomba Mungu aweze kuwasamehe na atazame wema walioutenda Walipokuwa hai hapa duniani. Ndicho kitu tunachokifanya muda huu. Sisi adhimisho la misa takatifu ni sadaka ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyotoa msalabani kwa ajili ya msamaha wa dhambi zetu. Na alisema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo ndio maana tunaadhimisha misa takatifu, tunatolea sadaka hii takatifu kwa ajili ya kumwomba Mungu msamaha kwa makasoro yetu ambayo tunakuwa tumetenda. Nimesema tunasali na mama huyu Lydia muda huu pamoja mara yake ya mwisho. Tumekuwa tukisali naye, tumekuwa tukiishi naye, sasa tunamwaga, tunaachana naye kimwili, tunabaki katika mahusiano naye kiroho. Ndugu zangu wapendwa, tunahimizwa kuwa kila wakati tunapoadhimisha maadhimisho ya misa takatifu kumtolea Mungu mioyo yetu, ili mioyo yetu ipate thamani na hivi iweze kupokeleka huko mbinguni tunapomaliza maisha ya hapa duniani. Yohana anatuambia kwamba tazameni ni pendo la namna gani sisi tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Tulipoteza hadhi ya kuitwa wana wa Mungu kutokana na dhambi ya Adamu na Eva waliotaka kuwa sawa na Mungu. Maana shetani alimwendea hawa kina Adamu kwamba matunda yote mmekatazwa msile. Wale wakasema hapana, tumeambiwa kwamba tule yote isipokuwa matunda ya mti huu mmoja tu. Anawageuzia swali, mnaelewa kwa nini amekataza? Hatuelewi. Basi mkila matunda hayo mtakuwa sawa na yeye. Kwa hiyo kwa namna moja au na nyingine, kwamba mkila matunda hiyo mkiwa sawa na nyinyi, hamuhitaji ninyi wenyewe mnaweza kujitegemea. Hiyo ni kufuru, ni dhambi ya kukana ukuu wa Mungu, ni dhambi ya kuona Mungu hana nafasi katika maisha yako. Kwa hivi tumerudishiwa hali hiyo kwa kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Kumekuwa na gharama kubwa ya kurudisha hali hiyo ya kuitwa wana wa Mungu. Na ndio maana Yohana anasema tazameni ni pendo la namna gani kwamba sisi tuitwe wana wa Mungu. Tulikataa kuitwa wana wake. Tulikataa kwamba huyu ndio mkuu wetu. Lakini baadaye tumemwasi, tumetambua kasoro hiyo. Gharama za kurudisha mahusiano hayo ni kifo cha Mungu, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu, yaani Yesu Kristo. Kwa hivi kuitwa tena wana wa Mungu, basi uelewe kwamba ni thamani kubwa, ni thamani ambayo lazima tuilinde, tuitunze. Na hivi ndio maana tunahimizwa tufe kifo chema. Kufa kifo chema ni kufa mikononi mwa Mungu, ni kufa tukiwa na imani kwamba kuna maisha baada ya kifo, kwamba huyu aliyetuazima pumzi hii akishaichukua anatukaribisha katika makao ya milele huko mbinguni. Ndugu zangu wapendwa, mama huyu ndiye aliyetukusanya hapa. Aliishi pamoja na sisi, alishughulika katika kazi mbalimbali, mewalea watoto wake, mewatunza watoto wake. Sasa imefika mwisho wa maisha ya hapa duniani. Mungu amkaribishe kwake mbinguni. Mungu atufariji sisi ambao tunasikitika kwamba tumeachana hapa duniani. Tufariji sisi kwa kumkaribisha kwake mbinguni. Ni kweli tunasikitika, ni kweli inauma, lakini Lazima tusikitike katika imani, kwa sababu sisi sote wote ni marehemu watarajiwa, hatujui siku wala saa. Kwa hivi kama ndivyo hivyo, basi tusikitike katika imani kwamba maisha ya hapa duniani, basi mwenzetu ndio zamu yake imefika, anamchukua. Cha msingi na cha maana ni kumwombea, kwa sababu basi sisi ni binadamu, hata tujitahidi namna gani, dunia hii ina mavumbi mbalimbali. Sasa vumbi hilo linaweza kukugusa, yani tukaingia katika dhambi, pengine tukawa tumekosana na Mungu. Basi kama kuna mahali pengine alikuwa amekosea, maadhimisho haya, nia zetu hizi ambazo tunazitolea katika altare ya Bwana, basi zimpeleke huko mbinguni. Poleni sana watoto wa marehemu, ndugu, majirani wote na wote waliomfahamu. Basi kwa kweli poleni sana. Na Mhashamu Baba Askofu anasema yuko pamoja nasi, yupo katika sala kutuombea, kumwombea marehemu, ili basi na sisi ambao tumeguswa kwa jirani kabisa, basi tufarijike kwamba huyu tunamsindikiza aingie mbinguni. Sala zetu sisi sote, toleo hili la misa takatifu basi liwe chanzo cha kuona uso wa Mungu, chanzo cha kushiriki utukufu wa Mungu pamoja na watakatifu wengine walioko huko mbinguni. Basi ndugu zangu, poleni sana kwa msiba huu, poleni sana, pole sana Padri Jaifa ambao ni mwanafamilia mwenzetu katika upadre, tupo tunafanya kazi pamoja. Basi amelelewa na mama huyu, basi matunda yale ambayo tunayapata kutokana na huduma mbalimbali za kichungaji anazozitoa ni mchango wa wazazi wake na ndugu ambao wamesaidia afike hapa alipo na kumtolea Mungu sadaka katika masuala mbalimbali ya utume wake. Basi niseme tena, poleni sana. Raha milele umpe Bwana, astarehe kwa amani. Raha milele umpe Bwana, astarehe kwa amani. Raha milele umpe Bwana, astarehe kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.
Ndugu wapendwa, tumwendee Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alikufa kwa ajili yetu na ambaye Mungu Baba alimfufua katika wafu. Tumwombee marehemu wetu Lydia Kimata tunayemsindikiza katika safari ya mwisho na kumlaza kaburini.
Tutaitikia, twakuomba utusikie. Umtakase na madoa yote ya dhambi na kumpokea katika ufalme wako wa mbinguni. Uyakamilishe ndani yake uliyoyaanzisha katika ubatizo wake. Umtunze kwa mema yote aliyowatendea wenzake katika maisha yake duniani. Uwatulize na kuwafariji wote waliofiwa na wanaohuzunika kwa ajili ya marehemu wetu huyu. Utupe moyo wa kujiandaa kila wakati kwa ajili ya kukutana nawe kwa njia ya kifo. Uwe hakimu mwenye huruma kwa marehemu wote na kuwarudishia tuzo kwa mema yao.
Ee Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sadaka yangu kwako ee Mungu ni moyo mnyofu na uliopondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Wapendezwa na dhabihu za haki zitolewazo kwa moyo mnyofu, zitolewazo juu ya madhabahu yako. Sadaka yangu kwako ee Mungu ni moyo mnyofu na uliopondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Talanta yangu naileta, talanta yangu naileta mikononi mwako. Talanta yangu naileta, talanta yangu naileta mikononi mwako. Nondo hawawezi kuiharibu talanta yangu, wala wevi hawataweza kuvunja. Nondo hawawezi kuiharibu talanta yangu, wala wevi hawataweza kuvunja. Iko salama talanta yangu, naiweka yote kwa Baba, wala sibakizi. Faida yote kwangu ni uzima wa milele. Iko salama talanta yangu, naiweka yote kwa Baba, wala sibakizi. Faida yote kwangu ni uzima wa milele. Talanta yangu naileta, talanta yangu naileta mikononi mwako. Talanta yangu naileta, talanta yangu naileta mikononi mwako. Nondo hawawezi kuiharibu talanta yangu, wala wevi hawataweza kuvunja. Nondo hawawezi kuiharibu talanta yangu, wala wevi hawataweza kuvunja. Iko salama talanta yangu, naiweka yote kwa Baba, wala sibakizi. Faida yote kwangu ni uzima wa milele. Iko salama talanta yangu, naiweka yote kwa Baba, wala sibakizi. Faida yote kwangu ni uzima wa milele. Malaika wa Bwana Mungu, uchukue sadaka upeleke mbele ya uso wa Mungu. Malaika wa Bwana Mungu, uchukue sadaka upeleke
Ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, tunakutolea kwa unyenyekevu dhabihu hii, tukiomba rehema yako kwa ajili ya wokovu wa mtumishi wako Lydia Kimata. Na kwa kuwa hakutia shaka kwamba mwanao ndiye Mwokozi mwema, tunakusihi umjalie ili amfikie na kumwona yeye aliye hakimu mwenye huruma, anaishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Katika yeye tumaini la ufufuko wenye heri liliangaza kwetu, ili sisi tunaosikitika kwa sababu tunajua kwamba lazima tutakufa, tufarijiwe kwa ahadi ya uzima wa milele. Maana uzima wa waamini wako, Bwana, hauondolewi, ila unageuzwa tu, na hao wanapata makao ya milele mbinguni, yakishabomolewa makao ya hapa duniani. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki, na pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako, tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, Bwana Mungu wa majeshi, dunia zimejaa, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako mkuu. Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni. Barikiwa ajaye, Barikiwa ajaye, kwa jina la Bwana Mungu, kwa jina la Bwana Mungu, kwa jina lake Bwana Mungu, kwa jina lake Bwana Mungu, kwa jina la Bwana Mungu, kwa jina la Bwana Mungu. Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema,
Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako, Ee Bwana, na kutukuza, twatukuza ufufuko wako, Ee Bwana, mpaka ujapo, mpaka utakapokuja, Ee Bwana.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Tarcisio na waklero wote.
Umkumbuke mtumishi wako Lydia Kimata uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako. Uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu Na tukifuata mafundisho yake ya kimungu tunathubutu kusema:
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waacheni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kujalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amina. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Heri walio maskini, maskini wa roho.
Ufalme wa mbinguni wao. Heri walio maskini, maskini wa roho, kwa maana ufalme wa mbinguni wao.
Heri wenye upole, wenye upole, maana hao watairithi nchi.
Nitamfufua siku ya mwisho. Aye mwili wangu na kuinywa damu yangu, anao uzima wa milele. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, anao uzima wa milele. Nami nitamfufua siku ya mwisho. Nami nitamfufua siku ya mwisho. Bwana asema, mimi ni mzabibu wa kweli, nanyi matawi yangu. Akaaye ndani yangu huyo huzaa sana. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, anao uzima wa milele. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, anao uzima wa milele. Tazama, tumekula chakula cha mwili, tumekunywa kinywaji cha roho, tumekula chakula cha mwili, tumekunywa kinywaji cha roho. Wote tuseme asante Mungu kwa chakula. Wote tuseme asante Mungu kwa kinywaji. Wote tuseme asante Mungu kwa chakula. Wote tuseme asante Mungu kwa kinywaji. Chakula tulichokula ni mwili wake Kristo. Kinywaji tulichokunywa ni damu yake Kristo. Wote tuseme asante Mungu kwa chakula. Wote tuseme asante Mungu kwa kinywaji. Wote tuseme asante Mungu kwa chakula. Wote tuseme asante Mungu kwa kinywaji.
Tuombe. E Bwana Mungu, mwanao ametuachia komunyo pamba katika sakramenti ya mwili wake. Kwa nguvu ya chakula hiki upende kumjalia ndugu yetu Lydia Kimata afike kwenye karamu ya milele ya Kristo anaishi na kutawala milele na milele.
Mungu ni mwema kila wakati. Basi tunawashukuru nyote kwa kushiriki adhimisho la misa hii takatifu. Basi nipende kutoa utaratibu ambao utatuongoza kwa muda huu. Tutasali sala ya buriani. Baada ya sala ya buriani hatutaaga mwili. Tukisali sala ya buriani, basi tutamkaribisha mwakilishi wa mapadre kwa ajili ya neno na utambulisho. Lakini pia ili tuweze kutumia muda vizuri, tutakula chakula kabisa kabla ya kwenda makaburini, kusudi tukishazika kule wale ambao wanatamani kuondoka waweze kuondokea kule kule.
Fanya mwishoni. Naomba kwa niaba ya mapadre ni kwanza kabisa, pamoja na kuwapa pole wana familia Kayage, tuwashukuru kwa kutushirikisha Msiba huu kwamba na sisi ni wahusika. Usiku ule Baba Kayage aliponipigia simu kwamba amefiwa na mama yake, nilimuomba kwamba ili na sisi mapadre tuweze kushiriki, basi tushiriki pia kwenye mipango, kwa sababu siku ya jana tulikuwa na kikao kwa mkutano wa kichungaji. Nilimuomba isiwe hiyo jana, ili iwe siku nyingine kusudi mapadre tuweze kushiriki, na baadaye akaniambia kwamba ni kweli tutawasubiri mmalize mkutano. Kwa hiyo tunawashukuru kwa sababu huyu ni mama yetu pia sisi mapadre. Tunawashukuru kwa kutushirikisha na kutufanya na sisi tuwe sehemu ya msiba huu. Siku kama ya leo tunapomzika mama yetu, tunaona imani kubwa ambayo tayari mhubiri wa leo ametukumbusha kwamba sisi wote ni marehemu watarajiwa. Kwa hiyo daima tujiandae katika siku kama ya leo. Lakini huyu mama amepata bahati siku ya leo kwake imekuwa ya pekee sana. Sio tu kwa sababu ni Mkristo, bali hasa kwa sababu ni mama wa padre. Ni mama wa padre. Kuwa mama wa padre ni jambo, ni zawadi tuseme katika familia. Na padre hapa alikuwa ananisimulia kwamba baba mzazi alifariki miaka mingi iliyopita. Yeye alikuwa darasa la pili. Sasa nilikuwa najiuliza mama hapa alikuwa na umri gani? Inawezekana alikuwa na miaka pengine 47. Lakini ameweza kuwalea watoto mpaka kufika hatua hii kwa imani kubwa. Na nilipokuwa nasikiliza wasifu, nimetambua kwamba aliugua muda mrefu na zimetajwa hospitali mbalimbali. Angekuwa sio mtu wa imani, pengine wangekuwa wanatuambia alienda kwa mganga wa kienyeji, sijui Ifakara, sijui kwa mganga wa wapi, kwa mganga wa wapi, lakini daima ameenda hospitali katika matatizo, na tena alikuwa mama mjane. Tunaona imani yake. Lakini mimi namuona pia huyu mama, sijawahi kumfahamu kabisa, na naamini mapadri wengi hatujawahi kumuona mama Lydia, lakini tunamuona kwa kumuona padre. Tunapomuona padre jinsi anavyofanya utume wake, kwa sababu sisi mapadre pia tunaakisi familia zetu, tunaakisi wale waliotulea. Padre Kayage ni mtu mwema. Mimi nimeuona wema wake zaidi, nimegundua baada ya kufiwa. Watu wengi tangu jana walikuwa wananiambia lazima waje Madege kumzika huyu mama, kusema Padre Kayage amefiwa, kwa kweli yule padre lazima twende. Ndio maana hapo utaona mapadre tupo wengi, pamoja na kwamba ni desturi yetu, lakini zipo hata sura za mapadre ambao sio desturi sana kutoka, kwa sababu Padre Kayage ni mtu mwema, anakubalika na mapadre wenzie. Lakini pia wamekuja watu wengi hapa, kuna wafanyakazi wengi wa hospitali ambao pia waliniambia kama ni Padre Kayage kwa kweli lazima twende. Na mimi nimefika huku kwa kweli mara ya kwanza, nilikuwa sijawahi kufika huku Madege, nilikuwa nakusikia tu, na wengine walishawahi kufika, lakini wakasema lazima tuje kwa sababu padre tunamfahamu, ni mtu mwema, tunaishi naye vizuri, lazima msiba huu utuhusu. Kwa hiyo mama huyu tunamuona kwa kweli kwa njia ya mwanaye, hata bila kuambiwa. Kwa kumuona Padre Kayage tunajua huyu mama alikuwa mtu mwema, mtu wa watu, kwa sababu ndiye mwanaye alivyo. Anafanya kazi vizuri ya utume wake na watu vizuri, na kazi yake ni ngumu. Yeye yuko pale hospitali. Sasa sijui tuseme paroko hospitali, sijui barua yake iliandikwaje. Anahudumia wagonjwa wetu pale hospitali ya rufaa na hospitali zilizopo pale Iringa, lakini pia anahudumia wafungwa, na zaidi yeye ni mkurugenzi wa miito, na anafanya hivyo vizuri kwa wema, kwa utu, na hivyo tunaiona familia yake kwa kupitia yeye. Tunakushukuru sana padre, pamoja na kukupa pole, umejifunza vizuri kwa mama. Hiyo ni dalili kwamba mama alikuwa mtu mwema. Niwaombe tu mapadre, tukifanya vizuri utume wetu na watu, basi hiyo inapendeza zaidi. Inapendeza zaidi. Watu wanatupenda zaidi, sio tu pengine kwa mahubiri yetu, kwa nini wanatupenda zaidi kwa jinsi tunavyohusiana nao na tunavyofanya nao kazi. Hilo ni jambo jema. Baba, umetufundisha kwa kweli. Mimi binafsi nimeguswa kutokana na yale niliyoyasikia kwa watu juu ya msiba huu.
Katika umoja wetu mapadre na watawa, sisi watumishi wa kanisa, basi tumekuja hapa, tuko mapadre, tuko watawa, yani mabradha na masista, na tunajifunza kitu kikubwa pia kwamba sisi mapadre watawa tunao utume mkubwa, kwa sababu wamisionari waliweza kufika mpaka huku. Yesu alisema nendeni mkawahubirie habari njema viumbe wote. Sasa walifika hadi Madege huku wamisionari, kwenye milima milima huku wakahubiri, tukapata hadi ndoa nyingi ndio za wazee wetu hawa, tukapata hadi miito ya upadre. Padre Kayage ndio padre wa kwanza anayetoka nchi hii ya milima milima, ndio padre wa kwanza, na baada yake wamefuata wengine, lakini wapo watawa, nimeambiwa wapo mabradha, masista wa mashirika mbalimbali. Sasa hii ni dalili njema kwamba kweli mbegu ya injili ikipandwa inaota, haijalishi wapi. Sasa mimi najiuliza, sisi Wakatoliki, maana sasa hivi tuna changamoto kubwa sana ya kubadilisha badilisha dini, mara huku mara kule. Yaani siku hizi tunabadilisha dini kama tunavyobadilisha waganga wa kienyeji. Na ukiona mtu anahamahama sana dini, ujue kwamba alishabadilisha sana waganga wa kienyeji, ndio sasa anaanza hata kubadilisha dini. Mimi najiuliza, naomba niwaulize na nyinyi wenzangu, hivi wale watu wanaotuambiaga tukanyage upako, si wapo hata huku? Wapo hata huku? Wapo hawapo? Hawapo huku, hawawezi kuja huku kwa sababu hakuna maokoto huku. Wako huko mijini. Sasa ndio mjifunze kwamba wale ni wafanyabiashara. Shikeni imani yenu. Kanisa Katoliki limefika mpaka huku ambako hata wabeba mbao wanaona shida kufika, lakini kanisa lipo na lina mapadre wapo huku, watawa. Hiyo ndio mjue kwamba hili ndio kanisa la kweli ambalo Kristo alisema nendeni mkahubiri habari njema kwa kila kiumbe. Hao wakina nani sijui mitume manabii huku hawawezi kukanyaga hata siku moja, hakuna fedha huku. Huku huwezi kufanya biashara kwa kutumia neno la Mungu. Ama unahubiri neno la Mungu ama unafanya biashara ya mbao basi. Kwa hiyo Wakatoliki wamekuja kuhubiri neno la Mungu huku. Huku kwa kweli ni nchi tofauti. Nimeshangaa sasa hivi sisi tulishavuna, tulishasahau, hata wenzetu huku ndio wanalima sasa. Kwa kweli ni nchi nyingine, ilibidi tuje na passport. Lakini Wakatoliki wapo. Hii ni alama nzuri. Baba Kayage mama ametuleta. Huyu mama amehubiri injili leo kwa sisi wengine ambao hatujawahi kufika, kwamba kumbe Wakatoliki wapo kila mahali, sio wafanyabiashara Wakatoliki. Wanapeleka neno la Mungu maadamu kuna watu. Kama kuna watu kanisa linafika. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nichukue nafasi hii kufanya utambulisho wa mapadre na watawa. Hapa tuko mapadre, watawa wa seminari. Naomba waseminari wetu wote tusimame basi walau tujue uwepo wenu, maana baba yenu huyu mama aliyefariki kwenu nyinyi ni bibi. Basi hawa seminari tunao hapa mafrateli, lakini pia tunao watawa mabradha. Nisikia mtawa wa kwanza kutoka parokia hii ni brother Remi. Naomba mabradha msimame. Lakini pia tunao masista wa mashirika mbalimbali. Naomba masista wapo tayari wameshasimama, tunashukuru sana. Tunao mapadre kutoka, tunayo walau padre kutoka jimbo la Ifakara, ni jirani hapa. Parokia iko mipakani mwa jimbo. Yupo padre kutoka jimbo la Ifakara. Tunao pia mapadre kutoka jimbo la Mafinga. Naomba wasimame mapadre wa jimbo la Mafinga. Asanteni sana kwa ushirikiano, kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Lakini pia tunao mapadre wa kutoka jimbo la Iringa. Naomba tusimame sisi wana Iringa katika umoja wetu. Asante sana. Pia aliyetuhubiria misa ni naibu askofu. Naomba baba usimame. Pengine tangu umekuwa naibu hujafika huko. Wao wakufahamu naibu askofu. Lakini maparoko wetu tunawajua wapo hapa. Tunawashukuru sana kwa kweli wana Madege kwa ushirikiano mlioonyesha kwa familia hii ambayo ni familia yetu sisi mapadri watawa. Tunawashukuru. Tunao wafanyakazi kutoka hospitali ya Iringa ambao baba Kayage ni baba yao pale anahudumia. Naomba kwa sababu mmesimama, naomba walao mpunge mikono, tuone mikono yenu hiyo inayochomaga sindano wagonjwa. Tunajua kwamba mama yetu alikuwa kule Mafinga na kuna wanakwaya. Tangu jana mapadre wa Mafinga tunawashukuru, aliadhimisha misa na wana Mafinga pale parokia Sabasaba. Naomba wanakwaya kutoka Mafinga walikuja. Wapo hapa. Asante sana kutoka Mafinga, tunawashukuru sana kwa ukarimu na huo. Raha milele umpe Bwana.
Lydia apate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani.
Tupate baraka. Bwana awe nanyi. Mungu wa faraja yote awabariki, yeye ambaye kwa wema wake usio na kifani alimuumba binadamu, na kwa ufufuo wa mwanawe pekee amewapa waamini tumaini la kufufuka. Na sisi tulio hai, Mungu atujalie msamaha wa dhambi, na marehemu wote awajalie mahali pa mwanga na amani. Sisi sote tunaosadiki kwamba Kristo alifufuka kweli katika wafu, tujaliwe kuishi kwa furaha pamoja naye bila mwisho. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Tumtukuze Bwana.
Leo tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Mungu alimpa maisha duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Sasa tumpeleke ndugu yetu makaburini, tutumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha milele umpe Bwana. Mpendwa wetu Lydia apate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani.